Mwenyekiti wa Chadema ameweza kutuma ujumbe mzito sana kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, na yote kwa yote aliweza kumdirect Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, rais wa awamu ya sita. Hivyo kuelekea katika uchaguzi kwa mwaka 2025, Mbowe ameendelea kumwomba sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba haki iweze kutendeka, yaani kusiwe na kule kulumbana lumbana, lakini pia kufanya uchakachuzi katika upande wa kura ambazo zitakuwa zimeweza kupigwa na Watanzania. Alizidi kulisisitiza na imekuwa ni hoja dhahiri shairi kabisa kwamba ambayo ameweza kuitolea onyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba haki iweze kupatikana. Na sasa hivi kama Chadema wapo katika vikao tofauti tofauti kuhakikisha kabisa kwamba wanapata mbinu mbadala na mbinu bayana ambayo itawasaidia waweze kupata haki yao kama kutakuwa na sehemu ambazo zitakopo na changamoto kwa upande wa kura za mwaka 2025. Lakini ujumbe kama ujumbe basi utakuwa tayari umeweza kumfikia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye anazidi kujifanya taifa letu lizidi kuwa na amani. Hivyo ili mradi pasitokee machafuko ya aina yoyote, basi inabidi haki iweze kupatikana, lakini pia lile hitaji la Watanzania na hitaji la taifa kwa ujumla kutokea kwa wananchi linabidi liweze kupatikana. Hivyo pia ni nafasi pekee sana kwa ewe mwananchi unazidi kunisikiliza kupitia chaneli yetu pendwa ya Hatuboi Media ni kuweza kutoa ushauri wako na maoni yako kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2025. Je, unahisi kabisa kwamba kwa vyama pinzani vinaweza vikapata nafasi ama pia vinaweza vikakosa kutokana pia na ajenda kubwa na ajenda kuu iliyopo kwa serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia kwa taifa letu ambalo linazidi kuongozwa na kushikiliwa na chama cha CCM? Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida usisahau kusubscribe channel ya Hatuboi.